Brayo, Puffo, Brayo, Puffo, Brayo,
One more time.
Brayo.
Hope you guys feel as good as you look. Okay, just toning down the humor. I perform poetry spoken word. Obulu nyakalanga tiati mangoa nyiri masitian otamo wanga awenga taher nyaka tamiwe ni bencha kiluwe mos mosa gang goldiga kionge pesa eno we yono dhiga kiluwe mos mosa gang goldiga. Mapenzi ya pesa ni mapenzi ya kuchekesha, rahisi sana uambulie patupo. Kama hii mapenzi ni kikohozi, acha mimi pia niitoe kwa roho. Huwezi rekebisha fala mang'aa. Kando na fire nayong'aa sio dhahabu, kwako nilivuta masikio kama nimeshika adabu. Mwisho kwa hii story, nataka uniambie ni ubavu wangu ama ni upumbavu wangu? Fatuma mchafu alikuwa mali safi cleaner kwa ofisi fulani hapa jiji. Sijawahi ona dem from Fagi alikuwa amevaa vile zilikuwa zinamtoa poa. Udem alikuwa anabonga politely, swiftly. Hivyo ndo alini sweep off my feet. Fatuma alikuwa intact, kifaa hiyo kwa kona. Ungependa muinteract. Hapa tao anafanya ambience ikae serene, nika windi na blow outskirt. Mika papa nilipenda wembamba wa kiuno, nikaenda kimasomaso kwa hii rangi ya tao. Nashindwa kushika simu kwa mfuko, jua vile mrembo wako mbele yangu ananivutia, akibonga kwa simu kwa majivuno. Kwa distance stranger nilifungua roho, nikapata big no kwa mawasiliano. Nawisha siende aste kwa mwendo wa aste aste, nikaa ananikujia, ananikaribia, ananigotea, niaje? Nashanga tena hii salamu ni aje? Unanimaliza maneno vile unanimaliza ukinionyesha meno, unakapoa unakapoa eh? Mpaka mtu anakuangalia na dabo ati uko single. Wewe ndo favorite agenda yangu, mtoto wa kike. Ningependa usikie nimechoka mimi kukuridhisha. Bado sijawaambia ile day nilipata Elastoplast kwa supu tukihave lunch. Man, hiyo hoteli ilikuwa na makosi, nika tulikuwa tuna date kwa pitch ya rugby. Hapo Brayo na umde msafi. It's been too long since mimi kukuwa na manzi. Hadi mara ya mwisho kuona watu wakikisiana ilikuwa kwa jirani akiona movie. All right, akaget on a right feet and so we had our first dance. Hapo hapo mimi na Fatuma vile tulikuwa tumeshikana hadi kengeza ingetuona kitu moja. Mjinga mimi, Fatuma mchafu alikuwa ananichocha. Mimi na Fatuma mchafu tulikuwa tight kama blada na vijiti za kifagio. Alikuwa akikaa kwangu ako hai na kusikizia hewa juu akifurahi kama witch kwa broomstick. Kasefu kwa site nilikuwa warned that ndavaliwa na huyu, but damn, love ilikuwa bad. Sipo kwa togetherness tulikuwa tu juu ya paa. Sitakuacha mkono hata skies zikiturn grey, but ukigo green kuna more grey areas. Acha ni explain na kala chafu. Fatuma mchafu alikuwa na gift ya kunifanya ning'are, ikakuwa regular kujipata na flow na mababi, ikakuwa regular kujipata na flow na mababi, nikimean urge ya kukua babi. You guys good? So guys, thank you. It's my first time here. Thank you for the love.
Ah, give it up for Brayo.
Like a good sandwich without mayo.
Yeah. Brayo, that was really good, man. The opening lines, what does it mean? The opening lines you did that was beautiful.
Bro, that was fantastic, bro. Relax, man.
Beautifully done.
Please talk into the mic. Thank you so much, Brayo. Are you asking?
The lines you did in Dholuo at the beginning, what was that? What does that mean?
Nija.
Yeah.
Niambie.
Yeah, the line. It's just a cry. It's a sign of a man who has been, let's say, G, what do you call it, gender-based violence on both sides.
Sawa.
Okay.
Like even a man can cry.
Okay.
Yeah.
Beautiful. That's awesome. That's awesome. That's good.
Damn, Brayo, were you a victim of gender-based violence, man?
Yeah.
You were?
Yeah, everyone is a victim.
Everyone is a victim.
Brayo, if you don't mind me intruding, what happened?
I don't want to open the wounds, but
Okay.
Ulipigwa ma elbows na ma fucking left and right hand.
yeah, fair game.
Nah, man, Brayo, that was fantastic. Do you do anything else apart from poetry?
Yeah. I teach poetry.
You teach poetry. Oh, that's pretty fantastic.